Mimi naingia serikali ya wanafunzi hapa, and of course so lazima wao tunazungumzia ni jinsi ambavyo watu wao wamejipanga kuelekea mtihani wa kumaliza kabisa, mtihani wa UE. Unaanza na wewe, mambo vipi? Uko poa?
Niko poa bro.
Mzee, umejipangaje na UE?
Hivyo hivyo.
Kivipi?
Kigumu.
Sasa hivi kuna kamera, ukikaa vibaya mzee, pale mbele kwenye TV tutakuona ujue. Ukiachana na hilo pia tutakuskani pia. Kwa hiyo ni ngumu pia kwa watu ambao kidogo wao wanapenda vibomu. Wewe umejipangaje hasa kuelekea UE ya mwaka huu?
Cha msingi kusoma tu. Itabidi tusome kwa sababu sasa kama plan A imekwama.
Kwa nini hivi?
Wanafunzi je, tuna plan A nyingi.
Ya kwako ni hivi?
Sio ya kwangu mimi, naongelea wanafunzi.
Ya kwako wewe.
Naongelea wanafunzi. Wanafunzi wengi sasa hivi yani unajua mkombozi wao ni nini? Hata wewe utakuta mkombozi wako ni ChatGPT.
Achana na hiyo kitu.
ChatGPT, vibomu. Sijajua kama
Ushawahi kuingia na kibomu? Hamna mtu anakuona hapo, ushawahi?
Hapana.
Watu wanakuona mzee.
Hapana, sijawahi kuingia na kibomu. Sijawahi kuingia na kibomu.
Watu wanakujua. Wata comment.
Serious, sijawahi kuingia na kibomu.
Kweli? Kweli mzee.
Labda huko mbeleni, lakini nadhani siwezi kuingia nacho.
Oh, kuna wana utaalamu mpaka anaweza kaingia na simu mzee. Kipindi hichi ni kigumu kwao. Unawaambia nini?
Waache tu kwa sababu hapo ni kujipotezea malengo. Utajikuta umefukuzwa chuo. Ni lazima utakamatwa. Na tumeona mifano hiyo, nadhani mitihani ilianza Ijumaa. Kile kifaa ndo kilianza kufanya kazi. Walichukuliwa sana Bitsaf pale. Walichukuliwa sana.
Wanangu wa Bipsa.
Sana, walichukuliwa sana. Kwa toka imetoka, maana walivyokuwa wanawakamata waliposti. Kwa hiyo ikawatisha sana watu, na nadhani leo kifaa kimemkosa mtu, akijampata mtu chuo kizima.
Bana, kama unavyojua sisi wanafunzi hatujawahi kuishiwa na mbinu. Unadhani tunaweza tukaja na mbinu nyingine ya kuibia ukiachana na kuingia na simu?
Labda mimi nadhani labda hapo ujue ile pale ni scanner. Scanner inaweza kuskani karatasi?
Haiskani bana.
Haiskani.
Labda wataalamu watuambie.
Bado sasa hapo hatujazuia vizuri.
Kuna namna.
Bado watu wataendelea kuingia na vibomu, bado watu watajichola. Scanner ingekuwa na scan mpaka kwenye ngozi. Maana kuna watu, mimi kuna mtu nishafanya naye mtihani, ni mdada alifunua tu hivi hijabu amejichola. Yaani ni mtu ambaye hawazi.
Yuko vizuri. Yaani anaweza.
Kajichafua, yani nondo kajichafua. Kwa hiyo ni scanner imezuia upande wa simu. It means ChatGPT haitafanya kazi tena chumba cha mtihani.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa kawaida swala hili limekuja kwa sababu ya matumizi makubwa ya cheating kwenye mitihani. Ndio maana wameleta hizo garret wanaita wenyewe.
Inaitwa?
Garret.
Garret.
Zimekuja. Kwa hiyo nadhani kuja kwake ni kwa sababu cheating zimekuwa ni kwa kiwango kikubwa. Hivyo mimi cha kuwashauri tu tusitumie cheating. Tusitumie cheating, tusome kwa bidii hivyo. Mitihani sio migumu, hakuna mwalimu anatoa mtihani mwanafunzi wake afeli. Hivyo kwa hiyo ukiwa na maandalizi mazuri basi unaweza kwenda kufaulu mtihani vizuri kabisa bila kutumia cheating, simu wala vibomu vyovyote vile.
Mheshimiwa, ushawahi kucheat?
Hapana.
Watu wanakuona.
Kweli.
Haijawahi kutokea.
Watoto wananifahamu na Sijawahi.
Haujawahi kutumia kibomu?
Cha aina yoyote.
Hata siku moja.
Yaani hata siku moja. Na mwaka wa 6 UTIA hapo.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, natamani pia uzungumze na wanafunzi ambao wana tabia hizi za kuibia na wako vyuoni.
Of course sio jambo zuri. Mimi ningependa tu kuwaasa kubadilika hiyo tabia kwa sababu hapa pia tumekuja kupata knowledge ambayo itatusaidia sisi huko tunaenda kuwa taifa la kesho. Taifa la kesho tunamaanisha nini? Kwamba lazima mtu awe, yani tunaposema competent based, basi unaposoma darasani uwe una uwezo ukifanyia practically. Sasa unapokuwa unatumia cheating, elimu yako inakuwa ya kugushi kwamba ulipata tu vyeti na ukawa na nini, ukawa na GPA nzuri hivyo, lakini GPA yako haipo, sio real hivyo. Kwa hiyo lazima kila mtu afanye kwa uwezo wake, ahakikishe kwamba anafaulu kwa kutumia uwezo wake binafsi, ili baadaye hata unapoenda kutumikia sekta mbalimbali za umma, basi ukawe pia balozi mzuri wa kufanya kitu mwenyewe bila kutegemea usaidizi wowote hivyo.
Asante sana.
Cheating sio nzuri hivyo. Shukran sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Nadhani kwamba utaratibu ulikuwepo kama ule wa kuweka kamera, watu wanafuatilia kwenye kamera, lakini ile haina solution moja kwa moja kwa sababu mpaka mtu ukamwangalia kwenye kamera. Lakini hili swala ambalo sasa hivi limekuja la guard hili, naona kama itasaidia sana la kusearch mtu kabla hajaingia kwenye chumba cha mtihani. Itasaidia ili anapoingia kwenye chumba cha mtihani watu wajue kwamba yupo salama, hana chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha awe na cheating. Nadhani kitu kama hicho.
Nadhani inaweza kusaidia?
Kwa kiasi kikubwa inaweza ikasaidia. Kwa sababu gani? Kwa mfano kama haujaingia kwenye chumba cha mtihani, Tupo nje tunakaguliwa na kile mashine kinakagua A to Z. Kwa mtu anayeingia pale tumeisi kwamba anaingia akiwa hana chochote kile ambacho kinaweza kusababisha nini udanganyifu. Lakini pia wahakikishe kwamba wale wanaokagua watangulie kwanza, wakaguliwe ndani kwamba chumba kianza kutumika, lakini wakague kwamba kuna usalama, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanaweza katanguliza vitu kabla hajaingia kwenye nini chumba cha mtihani. Kwa anapoingia anaingia akiwa salama, na kule ndani anapoingia akute kwamba kuna usalama, hamna chochote kile ambacho kinaweza kaashiria nini kwamba kuna cheating.
Asante sana.
Asante.
Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Zulfa Kimari.
Zuu, sasa hivi tunaingia kwenye mtihani, si ndio? Lakini kuna kamera, lakini kuna kuskaniwa, lakini kuna msimamizi, kuna TV, kuna kila kitu. Umejipangaje na UE ya mwaka huu?
Kwa hiyo tunasoma kwa jitihada, tunafanya group discussions na pia tunasoma past paper ili tuweze kufanya mitihani vizuri, tusikamatwe kama hivyo.
Ushawahi kuingia na kibomu? Wana wanakujua.
Ndio sana.
Ilikuwaje? Ushawahi kukamatwa hivi?
Hapana.
Unajitahidi kwamba ukiingia na kibomu wasikukamata.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Unazungumziaje sasa swala jipya ili la kuskaniwa and of course, sasa hivi inabidi userious sana.
Kwa kweli tunaambia wanafunzi wenzangu wawe serious katika mitihani. Unajua sasa hivi ndio kipindi cha mwisho hichi, kama sisi mwaka wa pili tunaingia mwaka wa tatu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana tunapoingia na zana zetu zile.
Yaani kwamba zana ziwepo lakini kwa makini.
Lakini tuwe makini.
Asante sana.
Asante.
Nimejipanga vizuri kwamba vibomu sio vitu vyangu, kwa hiyo
Hujawahi kutumia kibomu? We.
Kweli
Kweli? Kibomu hujawahi kutumia kibomu?
sijawahi kutumia.
Watu tunakuona huku.
Bora kuulizia kuliko nanili, kuuliza kwa mtu kuliko kwenda na kibomu.
Lakini kuibia pembeni ile usha kwamba swala sita.
Hiyo hiyo swali la sita, hivyo hivyo.
Hiyo ushapiga. Lakini kibomu?
Kibomu.
Mungu usha kuingia na simu kwenye pepa.
Ah, sijawahi.
Ila kuna wana.
Wapo sana.
Sasa mwanangu sasa hivi maisha yatakuwaje?
Ah, of course kila unajua bwana, kila kipengele kinapotokea njia yake inapatikana ya kufanyika. Kwa hiyo naamini kuna njia nyingine itabuniwa, tutaona wote,
Kwa hiyo tutegemee njia mpya ukiachana na simu.
tutategemea kukutana na njia mpya bora soon as possible.
Inakuja soon. Kuna dakika na simu.
Yeah.
Nani?
Kama anasema hizi kuna nanili soon nanili plan nyingine inatoka, ila teknolojia sina nanili, kwa hiyo kuna njia nyingi za kuangalizia.
Kwa hiyo bana wasio wakasema kama wametuweza tunakuja na njia mpya. Mwana akasema.
Yes, kama maji ukiaziba hapo basi anatoboa sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini itakuwepo.
Kwa hiyo swala kuibia lipo tu.
Tunapambana hivyo hivyo ndugu yangu, unajua tena. Yaani tangu haya mambo yani hata kabla ya kuja hizi skana kuna vitu vilikuwa watu walikuwa wanakamatwa tunaona, lakini hivi tunapambana hivyo hivyo, tunasoma tunahangaika hivyo hivyo bro, hamna shida.
Ushakukamatwa na kibomu?
Sijawahi kukamatwa.
Ushakutumia kibomu?
Sijawahi.
Kweli?
Kweli.
Oh, wana wanakuona ujue.
Hakika sijawahi.
Bana, sasa hivi maisha ni magumu kwa wana ambao wanatumia vibomu, lakini wanaotumia simu, wanaoingia na simu pia kwenye chumba cha mtihani sasa hivi imekuwa ni changamoto. Zungumza nao. Maana wewe ushasema bado, lakini nina wasiwasi.
Hamna. Kuzungumza nao wangu tu wapambane, si unajua tena kila kujali na sababu. Changamoto mpya imekuja kwa watu, watatafuta njia ya kuovercome.
Kwa kuna namna wana wanaweza kaingia nayo tu na isikamatike.
Hakika mwanafunzi ashindi kitu.
Noma sana.
Poa poa.
Kwa sababu unajua kuna ile kuibia, kuingia na kibomu. Ushawahi kuingia na kibomu?
Sijawahi. Sijawahi, serious, sijawahi.
Kweli, kweli.
Kweli.
Hujawahi kuingia na kibomu? Kuna wana ambao nadhani wewe mwenyewe unajua, kuna wana ambao huwa wanatumia simu kwenye vyumba vya mtihani.
Sijawahi.
Kwa kipindi hiki nadhani ni kipindi kigumu sana kwao. Una lipi la kuambia?
Watakuwa wamejipanga, watakuwa wamejipanga.
Na namna nyingine au wamesoma sana?
Wamesoma sana.
Kwa sasa hivi kutumia hiyo simu no.
Ya, kwa sababu ameshajua, labda kama angekuwa amewashtukiza. Ila in case wameshajua watakuwa wamejipanga.
Kwa sasa hivi watakuja na mbinu nyingine au watasoma sana?
Watasoma sana.
Hamna sasa hivi mbinu nyingine. Wanafunzi hawaishi mbinu.
Ah ah. Mbinu sasa ndio nyingine, watasoma sana.
Na mbinu nyingine sasa hivi kusoma sana. Asante sana.
Asante.